Karibu ndugu mtazamaji wangu wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, chini ya video hii kuna neno linalosomeka kusubscribe. Neno hilo lina rangi nyekundu. Ndugu mtazamaji wangu, ukigusa neno hilo utakuwa umeweza kusubscribe katika YouTube channel yetu na kuweza kupata update mbalimbali zaidi. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, habari iliyotufikia hivi punde ni kuhusiana na mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu Mughwai ambaye ni mbunge wa jimbo la Singida Mashariki. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, habari yenyewe ni kwamba Tundu Lissu ameweza kuvuliwa ubunge, jimbo lake latangazwa kuwa wazi. Kwa mujibu wa vyanzo vyetu vya habari, ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba Spika Job Ndugai amekitangaza kiti cha ubunge cha jimbo la Singida Mashariki lililokuwa linashikiliwa na Tundu Lissu kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba liko wazi, na ameshamwandikia mwenyekiti wa tume ya uchaguzi juu ya uamuzi huo. Lakini pia Mheshimiwa Ndugai akitoa sababu za uamuzi huo ameweza kusema moja ni Lissu kutotoa taarifa rasmi ya maendeleo yake hata kwa spika wa bunge, huku akionekana sehemu mbalimbali za nje ya nchi na kwenye baadhi ya televisheni kama mlivyoweza kuwa mnamuona ndugu mtazamaji wangu. Lakini pia sababu nyingine ni kutojaza fomu za maadili ya viongozi za tume ya maadili ili kuonyesha mali na madeni alionayo na hivyo kupoteza sifa za kuwa mbunge. Kwa hivyo ndugu mtazamaji wangu, hizi ndio sababu kuu ambazo Tundu Lissu zimeweza kumvua ubunge wake. Lakini pia Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kuongea maneno baadhi akisema kwamba aliweza kunukuu kwamba kuna siku nilisema hao wanaoitwa watu wasiojulikana waliotaka kuniua watajidhihirisha tu. Sasa maneno hayo yametimia. Kwa maneno yake mwenyewe Spika Ndugai alisema atakuja kuniangalia hospitalini Nairobi au kokote nitakapokuwa nimehamishiwa. Basi akaendelea kusema kwamba hakuja hospitalini Nairobi au Ubelgiji, lakini alikuwa anajua niko wapi kwa muda wote ambao nimekuwa nje ya bunge. Mwezi Machi mwaka jana, katibu wa bunge alimwandikia barua kakaangu wakili Alute Mughwai kuhusu matibabu yangu. Barua hiyo ilinakiliwa kwangu nikiwa nimelazwa hospitalini UZ Leuven na pia kwa Spika Ndugai. Kama katibu wa bunge alikuwa anajua niliko, spika wa bunge anawezaje kusema hajui niliko? Nimelipwa mshahara na posho za kibunge tangu Septemba 7 mpaka sasa. Mwaka mmoja na miezi 9 sijawahi kuhudhuria kikao hata kimoja au mkutano mmoja wa bunge katika kipindi hicho. Je, bunge na Spika Ndugai walikuwa wananilipa mshahara na posho za kibunge bila kufahamu nilipo na sababu gani nipo huko? Ni kweli? Question mark. Akasema kwamba nikiwa hospitalini Nairobi nilitembelewa na makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliyesema ametumwa na Rais Magufuli kuja kunijulia hali. Baada ya kuhamishiwa Ubelgiji nilitembelewa na balozi wa Tanzania Ubelgiji. Kama baada na yote haya Spika Ndugai bado hajui niliko, basi ni shida kubwa. Lakini anachokisema Spika Ndugai sio cha ajabu. Hii ndiyo Tanzania ya Magufuli. Hii ndiyo Tanzania ya Magufuli. Magufuli alimwambia Spika Ndugai atufukuze bungeni ili tushughulikiwe nje ya bunge. Huu ndio utekelezaji wa maagizo ya dikteta Uchwara. Basi akamalizia kwa kusema nitarudi nyumbani Septemba 7 mwaka huu kumkabili huyo ambaye anamuita dikteta Uchwara. Akasema kwamba yeye ni Mtanzania na ni Mtanganyika pia, hakuna mwenye mamlaka ya kunivua Utanganyika wake, basi na Utanzania wake Amesema kwamba atarudi nyumbani mwaka huu mapema mwezi wa 9 tarehe 7, regardless of what this court decide. Basi ndugu mtazamaji wangu, kama unavyoweza kuona katika picha hii, picha hii inamwonyesha Tundu Lissu akiwa nchini Ubelgiji akiwa na mgeni wake kama unavyoweza kuona, na hii ndiyo picha yake ya mwisho kuposti katika mitandao ya kijamii. Hata na hivyo, jopo la mawakili ambayo wanaisimamia Chadema wameweza kusema kwamba msimamo wao wataupeleka mahakamani ili kuweza kupinga kuvuliwa huko kwa mbunge wa Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Basi ndugu mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe, kuturn on notification, lakini pia usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi chini ya video hii. Asante.